Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Bwana Yesu ametupa neema ya kuzidi kuendelea kujifunza katika chaneli hii, lakini pia katika mafundisho mengi ambayo yanaendelea kwenye madhabahu yake. Na leo tuna topic nzuri ambayo nataka tujifunze. Leo tunaenda kuangalia hizi 9 ndo ishara za mlokole anayejitambua, anayejielewa na anayeeleweka kwa Mungu. Kuna walokole wengi, kuna watu wengi wanadai wameokoka, lakini ni kwa maneno au tunasema ni walokole majina. Sasa ili uwe mlokole ambaye utaweza kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, haya ndo mambo ya kuzingatia. Kusoma kitabu cha Yohana 3:16, maandiko anasema, kwa jinsi hii Mungu aliutoa ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mlokole yeyote ambaye hajampokea Kristo ni mlokole ambaye ni feki. Mlokole ambaye hatembei kama Yesu alivyotembea ni mlokole feki. Mlokole ambaye anapuuza maneno ya Mungu ni mlokole feki. Neno la Mungu ni neno ambalo ni katiba ya mtu yeyote anayemtafuta Mungu. Lakini 99% ya walokole wa sasa wanaenda kinyume na maneno ya kwenye neno la Mungu. Sasa nataka tuangalie mambo 9 ambayo ni ishara ya kuzingatia. Cha kwanza, aliyempokea Bwana Yesu Kristo kwa ufahamu na maarifa, sio kihisia. Wengi ni walokole kihisia kwamba nimeokoka bana, nimeokoka bana, nimeokoka bana, lakini wengi hatujui misingi ya ulokole. Misingi ya ulokole, cha kwanza ni kumkiri Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako na kubatizwa na kuanza kutembea kama yeye alivyotembea au kuwa mwanafunzi wake. Soma kitabu cha Hosea 4:6, maandiko anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na maandiko yanaendelea kusema kwa sababu umeyakataa maarifa yangu na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Lakini ishara ya pili ya kwamba wewe ni mlokole ambaye unajielewa na utaelekewa kwa Mungu ni anayebatizwa kwa maji mengi. Yesu Kristo alipokuwa akitaka kuanza Injili, soma kitabu cha Marko, tunaona Yohana anataka kukataa kumbatiza, lakini Yesu anamwambia nibatize hivi sasa ili tutimize haki yote. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 3, tunaona Nikodemo akiambiwa na Yesu Kristo kwamba kama hautozaliwa mara ya pili, yani kwa maji na kwa Roho, kamwe hautouona ufalme wa Mungu. Kuna watu leo wapo makanisani hawajawahi kubatizwa na wamerelax. Ndugu, utajikuta unakuja kukosa Injili, amini, utakuja kukosa mbingu hivi hivi. Ni kweli hapa duniani unaweza utembee kama vile umeokoka, lakini je, umetimiza haki yote? Lakini kitu cha tatu, aliyetubu na anayetubu dhambi zake na kuzikiri na kuziacha. Wengi leo tunatubu dhambi zetu kinafiki, tunazitaja kinafiki, tunawaambia Mungu, naomba unisamehe hili 1 2 3, labda nazini nisamehe, lakini uzinzi hauachi, umbea hauachi, usengenyaji hauachi. Ina maana unakuwa ni mtu ambaye unatubu dhambi zako lakini bado unaendelea kuziishi. Hapo maandiko anasema ni kama nguruwe aliyetapika matapishi alafu akaanza kuyala, au ni kama nguruwe aliyeoshwa alafu akarudi kujipaka matope. Sasa hayo ni mambo ambayo lazima tuyajue, au ni kama mbwa aliyetapika matapishi alafu akaanza kuyala. Sasa kitu cha tatu, amini cha nne ambacho kitaweza kukutambulisha kwamba wewe ni mlokole unayejielewa ni unayesamehe na kuachilia kabisa. Unasamehe na kuachilia kabisa waliokukosea. Soma Mathayo 6:14 mpaka 15. Maandiko yanasema tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe sisi makosa yetu. Lakini tusipowasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni hatutusamehe sisi makosa yetu. Lakini pia soma kile kitabu cha Mithali, amini kitabu cha Luka sura ya 6 mstari kuanzia wa 26 Anatufundisha kuwapenda wanaotuchukia, kuwabariki wanaotulaani, kuwaombea wanaotuudhi, lakini pia kuwaachilia watu wengine ili na sisi tuweze kuachiliwa. Lakini tano ni asiyekimbilia kumwamini muumini au mtumishi bila kuuliza kwa Roho Mtakatifu. Maandiko anasema zijaribuni roho uone kama zinatoka kwa Mungu, maana manabii wa uongo wengi wameongezeka, wanaokuja kwa sura ya kondoo, kumbe ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Kwa ninachokuhitaji, ninachokushauri na ninachokuomba, anza kusimama na Mungu, anza kusimama katika nguvu ya Roho Mtakatifu na anza kusimama na Mungu ili uweze kushinda. Maana wengi tunakuwa ni wepesi kuwaamini watumishi, ni wepesi kuwaamini waumini wenzetu na kujiachilia na kutoa siri za maisha yetu. Ndio maana asilimia kubwa ya warokole wengi wanateseka, wanaumia, wanalogwa, wanahangaika kwa sababu si wafichaji wa siri. Ndio maana unahitaji upako wa kuficha. Ndio maana tunaona Yusufu baada ya kuweka siri ya maisha yake ya kiroho, waliweza ndugu zake kumdhuru, lakini pia kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu, Mungu aliweza kumwokoa. Lakini pia tunaona Samson hadi kuja kumpelekea kifo baada ya kufichua siri zake. Lakini kitu cha sita ni anaye mtembelea au anayetembea na Roho Mtakatifu. Mlokole ambaye anajielewa ni yule anayetembea na Roho Mtakatifu, anayeongozwa na Roho Mtakatifu na aliyejazwa Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Yohana 16, maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu ndo tumeachiwa kama Mungu aliyekubali kuishi na mwanadamu ili aweze kutufundisha yote, kutuongoza katika yote, kutuelekeza katika yote na kutufunulia yote, hata mambo yale yajayo. Lakini kitu cha saba ni anayeomba, anayefunga na kusoma neno kila siku. Lazima tujifunze, hata kama usipofunga kila siku, lakini kusoma neno na kuomba ni kitu ambacho lazima ukifanye, ni kama chakula chako cha kila siku. Na hatusomi neno la Mungu kama gazeti, bali tunasoma neno, tunalitafakari na tunaliishi. Tunaomba maneno au tunaomba maombi yanayoendana na neno la Mungu. Ndio maana kusoma kile kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20, maandiko yanasema Mungu hulituma neno lake likawaponya wote, lakini Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Lakini nane ni anayewasaidia wahitaji na kuwaombea watu wengine. Tunaona kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27, maandiko yameweka wazi kwamba dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Lakini soma kitabu kile cha Isaya 58, tunaonyeshwa mfungo sahihi ni kwenda kuwasaidia wahitaji na kujitoa kwa watu wengine. Lakini pia tukiangalia vizuri kwenye neno la Mungu la Isaya 1 ule kuanzia mstari wa 14, 15 na 16, tunaona kwamba lazima tuwasaidie wahitaji, na hiyo ndo ibada ya kweli. Na Mungu mwenyewe anasema yeye ni mume wa wajane na baba wa yatima. Kwa hiyo tunapofanya hivyo tunamtukuza aliye juu na ataweza kutusaidia. Lakini tisa na mwisho ni anayejitolea kwa kazi ya Mungu bila kulazimishwa wala kusukumwa. Ni mara ngapi umejitoa kwa ajili ya Injili? Ni mara ngapi umesapoti kazi ya Mungu? Umetoa sadaka, umetoa fungu la kumi kwa usahihi, umejitoa kwa ajili ya ufalme. Wengi tunahitaji tumuone Mungu akifanya kitu kwenye maisha yetu, lakini hatuko tayari kushiriki baraka za Mungu, kusapoti ile kazi ya Mungu, kusapoti wale watumishi ambao wana makusudi ya Mungu au ile kazi ya Mungu ili iweze kusonga mbele. Kwa hiyo tunapokuwa tunajitoa, unapojitoa ina maana unafungua milango ya baraka. Unapojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unaitia msaada wa Roho Mtakatifu kuanza kuhusika kwenye maisha yako. Unapohusika kwenye kazi ya Mungu, unaruhusu nguvu ya Mungu kuanza kugusa familia yako na maisha yako. Mungu akupe neema uweze kujua, kuelewa, kufahamu, kutambua na kuenenda katika haya niliyokufundisha. Maana maandiko yanasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio maombezi wala sio mfungo. Mungu akupe neema ya kuzidi kuelewa, kufahamu, kujua na kuamini Ili haya yanayokufundisha Mungu ayafanye yawe ni jambo lenye kuleta matokeo kwenye maisha yako, ili Mungu akutumie kwa viwango vikubwa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.